Hiyo matumaini ni kwamba tunaona hivyo, wote tunaona hivyo kwamba nchi yetu imetikiswa. Nitaeleza zile nyufa mimi ninazoziona, nyufa ninazoziona nitazieleza baadaye. Tunachotaka ni kwamba nyufa hizo zieleweke na tukubaliane kwamba kazi yetu ni kuziziba na tupate uongozi unaoelewa hivyo kwamba kazi ni kuziba nyufa tulizoziona katika taifa letu. Kazi si kuendelea kulitikisa taifa hili, litabomoka, halitabaki. Sasa nyufa gani nimeziona? Ya kwanza uliniambia muungano, mwalimu. Ufa wa kwanza muungano, wote mnajua. Unaniambia mwalimu, muungano sasa ni imara zaidi kuliko ulivyokuwa miaka 20 iliyopita. Ilipotikisika ufa mmoja mkubwa tuliouona ni katika muungano. Watu wazima wameuzungumza muungano kama tuvunje au uendelee. Ilikuwepo hatari ya kuvunjika, wala haijeshi. Kwa hiyo watu wamezungumza Uzanzibari, baadhi ni viongozi wetu wanajivunia Uzanzibari. Nadhani wengine wanafikiria hata kujitenga. Wapo, si wengi lakini wapo. Kujitenga maana yake ni kuvunja nchi, ivunjike, tusiwe na nchi moja, tuwe na nchi mbili. Hili jambo linazungumzwa. Tunataka kiongozi na viongozi watakaoelewa hivi kuzungumza Uzanzibari si fahari, si jambo la fahari. Hatima yake kutavunja nchi. Zanzibari, mtu mwenye akili hawezi kufikiri Mzanzibari ana akili, hawezi akautukuza Uzanzibari wa kujiita sisi Wazanzibari na wao Watanganyika, sisi Wazanzibari na wao Watanganyika. Nadhani ile ina usalama ndani yake, kwamba Uzanzibari ule na Utanganyika ule una usalama ndani yake. Hatima yake Zanzibar itajitenga. Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo kitu ya sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi Waunguja. Nataka mjue, nataka mjue, nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna, hakuna. Kinachofanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.